Penzi jipya in town.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Babe. Ndo nini hiki? Wewe. Unafanya nini hapa? Sikiliza. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo. Oya wewe.
Mtima, mwachie basi.
Hapa hakuna nyinyi wala nyunyunyi. Leo nakuua.
Hebu subirini basi, hebu kwanza, hebu Mtima, hebu acha basi.
Unanichukuliaje bwana? Unanichukuliaje?
Mtima, naomba utoke kwangu.
Nini?
Toka kwangu kabla sijakuitia mwizi sasa hivi.
Unataka unitie mwizi, si ndio? Unataka unitie mwizi kwa sababu ya huyo mpuzi? Unataka unitie mwizi mimi?
Mtima, naomba utoke kwangu. Toka bwana. Toka. Sikiliza kwanza.
Wewe.
Nisikilize nikwambie. Yaani hapa ni kama siti ya basi. Anashuka mtu Morogoro, anapanda mtu kuja Dar. Kwa hiyo kubali kushuka, ondoka, waachie wengine nafasi.
Wewe. Hii haijaisha mwanangu. Nitakutafuta.
Toka. Ungeniacha nikapiga watu.
Toka hapo kati lioga.
Kafunge mlango, kafunge mlango. Kafunge mlango. Angeniua eh?
Niambie malkia wangu.
Dranas, unaweza ukaniambia ni kitu gani kinaendelea hapo nyumbani kwangu?
Nyumbani? Mbona hamna kitu? Kwani vipi?
Naona nyumba yangu imekuwa dangulo. Nyumba yangu imekuwa sehemu ya makelele. Ni kelele tu yani. Kila kukicha makelele. Unaweza ukaniambia kwa nini unagombana na mama yako?
Hamna.
Mwambie bwana wako akudevela aachane na mwanamke wangu. Sitaki kabisa aendelee na mwanamke wangu, manake namuona anataka kuingilia mahusiano yangu. Akashaingilia. Naona kabisa anataka vita na mimi. Sasa kama yeye anataka vita na mimi, mimi niko fresh kwenye vita. Yes, ameshazoea kuwatishia watu anawapeleka jela. Mimi niko tayari kwenda jela. Lakini atambue kitu kimoja. Mimi nitaenda jela, yeye ataenda kaburini. Hivyo tu.
Mtima, hebu vuta pumzi kwanza afu ndo ongee. Mbona kama habari mpya hizi?
Sikia Doli, unaweza ukasema ni jambo jipya, lakini mwanaume wako ameshaingilia mahusiano yangu. Kifupi kwamba anatangaza vita na mimi. Mimi niko tayari kwenye hiyo vita. Lakini naomba umwambie kitu kimoja. Kama anahitaji vita na mimi, na yeye ndo kashazoea kuwatishia watu kuwapeleka jela, it's good. Nimelikubali hilo, nitaenda jela, lakini yeye ataenda kaburini. Na huo ndo uamuzi wangu. Niko tayari kwa chochote.
Makubwa. Tajuana wenyewe.
Mama, umemwambia nini Umi? Hivi ina maana mama, umesahau kama hapa tunaishi nyumbani kwa Umi? Huyu akisema tufukuze hapa, si tutaondoka na mabegi tu kama tulivyoingia. Lakini sasa mama, kuliko kuna haja gani wewe kumwambia Umi mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani? Eh?
Sielewi unaongea kitu gani? Mbona mimi sijaongea na Umi kitu chochote? Nikaongea na nini? Kwani imekuwaje?
Nahitaji kufahamu umemkwaza nini mama yangu mpaka akawa na hasira juu yako.
Kwani hajakuambia? Alipaswa akuambie kwa sababu pia na wewe pia ni mtu mzima.
Mimi kukuuliza wewe namaanisha kwamba yeye hajaniambia na hakutaka kabisa niulize swali lolote.
Duma, mama yako hayuko sawa. Kuna vitu havifanyi. Na ndio maana muda mwingi anakuwa ni mtu wa hasira, mawazo. Na endapo kama ataendelea hivi, tatizo linaweza likazidi kuwa kubwa zaidi.
Sasa mbona kama unanizungusha? Kwa nini usiniambie? Hili tumwaishe haraka kwenye matibabu.
Duma, tokea babako afariki, mamako alishawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine?
Hivi umesahau kwamba Umi ni mwanamke wa design gani? Nini anataka kukijua asikijue?
Sasa atakuwa amejuaje?
Ndio tuulizane sasa mimi na wewe kwamba amejuaje Umi? Hivi kweli mimi mtu mzima na akili zangu timamu nikatoke kabisa nimwambie Umi ujinga wenu mnaofanya humu ndani? Siwezi kuongea, nyinyi bado ni damu yangu. Na kama kuongea ningeanza na nyinyi kwamba mjirekebishe, lakini eti nichukue simu kabisa nimpigie Umi, sio kweli.
Unajua mpaka sasa hivi sipati majibu kwa nini mama mashine ananifanyia hivi. Yaani anakosa hata chembe ya huruma. Na mimi nilikuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu kumpa kila anachohitaji.
Unajua sijui, yani sielewi kwa nini anafanya hivi. Wanawake mna shida gani?
Unajua si wanawake tunatofautiana. Kuna ambaye atakuja kwako kwa ajili ya pesa, mwingine atafuata sura yako, sauti au akuonje tu. Kiufupi hata si wanawake hatujui tunataka nini.
Lakini yeye aliniambia mwenyewe kwamba hakuna mwanaume anayempenda zaidi yangu. Alinihakikishia kabisa yani. Alafu kitu chengine, kugombana ni kitu cha kawaida tu unajua. Vinakosana vikombe kabatini vinagongana. Sembuse sisi binadamu pendo. Yaani shindwa kunielewa mimi.
Mtima, nimesikiliza kwa upande wako. Napaswa nisikilize pia upande wa moyo mashine. Lakini pia ukiona upande mmoja umeshindikana, hamia upande wa pili.
Sasa nirudi upande wa pili unamaanisha nini?
Ishi nayo hiyo.
Mama, hatimaye Mungu amejalia na amesikia dua yangu.
Shikamoo mama.
Marhaba. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mama, huyo anaitwa Happy. Na endapo itampendeza Mungu, tafunga naye ndoa, atakuwa mke wangu halali kabisa.
Nimempigia simu Happy hapokei, nimemtumia SMS ajibu. Na mara ya mwisho aliniaga kuwa anakuja kwako. Hebu niambie mwanamke wangu umempeleka wapi?
Unanifokea au unaniuliza? Hivi wewe unajua mimi ni kiasi gani napambana kumpambania huyo mwanamke wako, kumpeleka kwa wanaume wenye pesa ili aje akutunze mtu mzima kama wewe?
Pesa? Kwani kule kijijini sisi pesa tulikuwa tupate? Tulikuwa tunapata pesa nyingi sana tulipokuwa machimboni. Wewe ndo umemlaghai ukamleta huku ili akutane na wanaume wenye pesa, si ndio?
Hivi ni mwanaume gani ambaye anayeruhusu mwanamke wake aende akadange kwa wanaume wengine akapate pesa alafu amletee mwanaume wake atumie? Alafu wewe una kazi gani? Umekaa nyumbani unasubiri mtoto wa kike akuletee pesa kutoka kwa mwanaume mwenzio. Huoni aibu?
Karibu sana Happy.
Asante sana mama.
Nakukaribisha katika familia yangu. Mimi ndo mama Kiduma. Jisikie upo nyumbani.
Nafurahi sana kukufahamu.
Nashukuru. Na pia mwanangu Duma katafuta mke sahihi kwa muda mrefu sana. Ninaamini kabisa amekupata wewe. Na furaha yangu kwamba niwaone mnaishi maisha mazuri ya furaha. Na mimi natamka nawapa baraka zote. Sawa hivi?
Wewe ni mwanaume, unatakiwa utafute cha kwako, sio ukae utegemee cha mwanamke, tena alichoenda kukitolea jasho kwa mwanaume mwingine. Upo eti unakaa unajifanya muhasibu wa kuhesabu pesa za mkeo alizotoka kuzishughulikia huko. Sasa nisikilize Happy, kwanza sasa hivi sio walevo zako. Upo baba? Nimempeleka huko kwa tajiri, tena tajiri haswa, mtu mwenye mipesa yake, yaani namzungumzia mtu mwenye mihela yake na ana muonekano, sio wewe. Yaani hata ningekuwa ni mimi ningejisikia aibu kutembea na wewe njiani. Hivi una uwezo wa kumiliki mtoto mzuri kama yule? Sasa baba, soon. Yaani soon Happy anaolewa.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time.